Hatimaye tena leo ni siku nyingine ambayo tumekutana hapa katika kipindi hiki bora kabisa ambacho kinaitwa Majadiliano, ambapo ndani yake tunajadili mambo kadha wa kadha ambayo yametokea kijamii, kimazingira, lakini pia kisiasa. Leo tutakuwa tunaangaza yale ambayo yametokea kinyanda au katika maeneo ya kisiasa, wale ambao waliochaguliwa kuwania nafasi ya ubunge, wasanii waliotemwa, lakini pia wanasiasa maarufu ambao wamepigwa chini. Siko peke yangu kwenye kipindi hiki cha Majadiliano. Jina langu ni Pasco Escapela, unaweza kaniita Maganga Mjomba, jomba la Tanzania na yule King the African King for everybody. Niko na
Salum Mwamtuya au Mwamtuya Junior.
basi kama hujasubscribe channel hii, basi nikwambie kwamba chini ya video hii kuna neno limeandikwa subscribe. Fanya usubscribe, utakuwa ni moja kati ya familia yetu hapa. ER Media TV inakuletea vitu vizuri, basi kaa nasi. Na tukianzia na haya yamesemwa Julai 29, 2025, katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo wa Chama cha Mapinduzi CCM Amos Makalla, wakati akitangaza majina ya walioteuliwa CCM kwenda hatua inayofuata ya kura za maoni kuwania kugombea ubunge kwenye uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba 29, 2025 mwaka huu. Chama cha Mapinduzi CCM kimetangaza majina ya wagombea ubunge yaliyoteuliwa kugombea katika uchaguzi mkuu mwaka 2025 kufuatia vikao vya juu vya chama hicho ikiwemo kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa NEC vilivyoketiwa usiku wa manane Julai 28. Orodha ya waliosomwa katika orodha ambao waliosomwa na katibu wa itikadi na uenezi wa chama hiko Amos Makalla, ambapo baadhi ya majina maarufu yametarajiwa kuwepo lakini hayakusomwa katika siku hiyo. Jimbo ambalo limezua mijadala mikubwa ni miongoni mwa majimbo yafuatayo na watu kiujumla ambao waliweza kuwania katika nafasi hiyo majina yao hayakurudi. Unaona bwana?
Naam.
Miongoni mwa waliokosa kurejea ni kigogo wa siasa aliyewahi kuwa mgombea urais mwaka 2025 January Makamba, jina lake halikurudi katika jimbo la Bumbuli. Umeona? Ulitarajia kitu kama hicho hapo?
Mimi binafsi sikutarajia.
Una nini cha kusema sasa hapo?
Niseme kwa sababu kamati imekaa na ikajadili na kuyapitia majina. Kamati wanatambua namna ambavyo utendaji kazi wa viongozi wao, lakini pia vile vile namna ambavyo wanauwakilisha katika majimbo yao, lakini pia vile vile namna ambavyo kiongozi anapokuwa anatekeleza wajibu na sheria katika utendaji wa kazi. Sasa kamati imekaa ikapitia ikaona kuna aina au kuna namna ambavyo wao wameona pengine kuna mwingine ambaye amejitokeza kugombea kwa nafasi hiyo, wameona labda yeye anatosha zaidi ya huyo ambaye alikuwepo hapo awali, na ndio maana jina lake halikurudi, na maana kwamba katika kipindi ambacho alichokuwa kihudumu katika nafasi yake ya ubunge kwenye jimbo la Bumbuli, kamati kuu wameona pengine inatosha, huyu mwingine ambaye atakuja labda atatosha zaidi ya alivyokuwa January Makalla.
Ndio, lakini pia aliyekuwa mbunge wa Bukoba mjini, naibu waziri wa zamani wa mambo ya nje, ushirikiano wa Afrika Mashariki Stefano Byabato, jina lake pia halikurudi.
Naam. Halijarudi ni kwamba kwa matarajio ya wengi labda walikuwa wanatarajia jina lingerudi, lakini
Sisi tunacheka hapa lakini ni wao nyongo zinauma, fukuto kwenye moyo.
of course na matarajio yao walitegemea pengine wengi waone jina limerejeshwa, na kamati imepitia wakaona pengine hatoshi, ndio maana jina hilo halikurudi. Sasa tuwaachie wenyewe ambao wanajua ni nani atatosha, basi
Mtazamo wako ukoje? Kwa sababu ukiangalia watu ambao wamekatwa au majina yao hayakurudishwa ni watu mashuhuri katika upande wa kisiasa. Hii tunaitafsiri vipi katika upande wa kuweza kuingia ndani zaidi?
kiutendaji tunawaachia wao ambao ni kamati, kwa sababu wanatambua namna ambavyo wale viongozi ambao waliokatwa wana uweledi na wanaelewa namna ambavyo wanatekeleza majukumu yao, na pengine kamati imeona Kwa hapo ambapo wamefika kwao inatosha, basi wapate nafasi watu wengine ili waweze kuchukua majukumu yao na waweze kutekeleza katika maendeleo, kwa maana ya kwamba kufanya maendeleo katika maeneo ambayo wao wanaona walikuwepo, lakini wapo watu ambao wengine wanaweza wakafanya zaidi ya wao. Kwa hiyo tuachie kamati na wenyewe ndio wameamua. Basi kuna uwezekano pengine wale ambao wanatarajiwa kuwepo baada ya kukatwa majina haya wanaweza wakafanya maendeleo zaidi ya hao waliopo, na wakafanywa namna ya kuweza kutafutiwa nafasi nyingine kama itawapendeza, au wataona pengine kuna namna ambavyo wao watapewa nafasi nyingine wakaweza kufanya. Kama haitokuwa hivyo, serikali wao ndio watajua, au chama ndio kinatambua kwamba uwezo wao na namna ambavyo wanaongoza.
Naambiwa kwamba waziri wa zamani wa ardhi Angeline Mabula, jimbo la Ilemela, naye pia ni miongoni. Lakini pia naibu waziri wa zamani wa michezo, sanaa, utamaduni na michezo Pauline Gekul, jimbo la Mabatini huko mjini, na yeye pia ni miongoni mwa majina ambayo hayakurudi. Lakini pia wabunge maarufu Christopher Ole Sendeka, jimbo la Simanjiro.
La, Christopher Ole Sendeka ni mtu nguli, ni mtu maarufu na yuko kwenye siasa muda mrefu na ameongoza katika kipindi kirefu zaidi, na watu wa Simanjiro wanamtambua vizuri kabisa katika utendaji wake wa kazi.
Yeah.
Lakini sasa imefika mahala anaona jina lake pengine wameona sasa iko haja aingie mtu mwingine katika utendaji, kwa maana kwamba kuwakilisha jimbo la Simanjiro. Kwa hiyo kamati wameona sasa ifike mahala labda mzee atatafutiwa nafasi nyingine, kwa hiyo wameliondoa jina lake na litaingia jina la mtu mwingine. Basi huyo atakayeingia apewe ushirikiano, kwa maana kwamba aweze kulifikisha jimbo lile mahala ambapo wao wanatarajia, kwa maana kwamba uongozi uwe mzuri na wale watendaji, basi mtu atakayekuwa mtendaji katika jimbo hilo, mwakilishi bungeni, basi awakilishe vyema kama alivyokuwa akiwakilisha mzee Christopher Ole Sendeka.
Naam. Naona umeelezea kwa mapana kweli kweli yani.
Mzee yuko kwenye siasa
Unaonekana na wewe ni mmoja kati ya watu walioumizwa, walioumia kutokana na hili ambalo limetokea, Sababu umeongea kiuchungu kweli kweli yani.
hapa, namfahamu tu katika utendaji wake, na ni bahati nzuri ni kwamba kwenye siasa jambo likifanyika kwenye jamii linakuwa wazi na kila mmoja analiona na anatambua namna ambavyo mtu anajitoa katika kufanya maendeleo katika eneo. Kwa hiyo mzee yule amelisemea sana jimbo la Simanjiro muda mrefu, akisimama bungeni unaona anaongea kwa ajili ya wananchi wa jimbo la Simanjiro na maendeleo yanaonekana kwa kweli. Kwa hiyo ni mtu ambaye ninamtambua muda mrefu, nimemuona kwenye siasa, lakini pia vile vile akiwa bungeni hulisemea jimbo la Simanjiro.
Sasa kuna machaguo mawili. Ujiandae kuchagua kati ya January Makamba, ni miongoni mwa watu ambao vigogo waliokosa hiyo nafasi, January Makamba na huyu Christopher Ole Sendeka, wakawekwa wawili pale, afu uchague mmoja aendelee kuwakilisha katika jimbo sehemu fulani. Je, ni nani utampa nafasi hiyo ndugu yangu?
Wote ni wazuri katika utendaji, na kikubwa zaidi ambacho mimi nakiona kwao, kwanza huwa na uthubutu na huwa si watu wa kurudi nyuma, na kupenda yale ambayo wao wanayaona yataleta maendeleo kwenye eneo ambalo wao wapo au katika kuleta maendeleo ya nchi. Umeona wakipigia kelele sana jambo, na mara nyingi kabisa huwa kila mmoja anataka kuhakikisha kwamba kile ambacho alikidhamiria kukifanya kwa wananchi wake basi kifanyike, na unaona kabisa wako mstari wa mbele. Kwa hiyo wote mimi nasema kama yoyote kati ya hao angelipata nafasi, mimi naamini tu kiutendaji wao wanaweza kutenda wakasema, kwa maana ya kwamba kuwakilisha yale ambayo eneo lao linahitaji kupata maendeleo, huwa wanasema na wanatekeleza. Sasa kwa nani aende, yeyote kati ya hao ni watendaji wazuri. Kwa hiyo siwezi kuchagua mmoja kati ya hao.
Sawa. Na katika jimbo la Arusha mjini aliyekuwa mbunge Mrisho Gambo naye ametemwa, huku Ole Sabaya mkuu wa zamani wilaya ya Hai jina lake halikuweza kurejea pia kwenye jimbo la Arumeru Magharibi. Waziri Mkuu wa sasa Kassim Majaliwa alitangaza mwenyewe kuwa hatowania Tena ubunge katika jimbo la Ruangwa. Sasa hekima ambayo alitumia waziri mkuu wa sasa ambaye tuko naye bado, waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kusema kwamba hatoweza kuwania tena, hiyo imemtengenezea heshima katika upande wa nafasi ambayo yuko nayo.
Naam.
Sasa unamzungumziaje huyu Gambo ambaye alikuwa akitazama kwa jicho la tatu na watu wengi walikuwa wakimtazama, dunia ilikuwa ikimwangalia katika upande wa jimbo la Arusha mjini pale, na jina lake limekatwa juu kwa juu. Je, kiupande wako wewe ukiwa kama Mtanzania, ukiwa kama mchambuzi katika upande wa siasa, hili limekaaje hili?
Kikubwa mimi nasema namna ya kuongoza ni kipaji cha mtu, lakini pia vile vile namna ambavyo anaweza kujitoa katika kuongoza. Mrisho Gambo aliongoza jimbo la Arusha mjini vizuri tu, na kila mmoja ambaye anafuatilia masuala ya siasa na uongozi atakubaliana na mimi kwamba Mrisho alikuwa ni miongoni mwa viongozi bora ambao waliongoza katika majimbo yao, na alikuwa akiwasemea sana watu wa Arusha, na lakini pia vile vile ni kiongozi kijana ambaye hutoa yale ambayo anayo ndani ya kichwa chake, kwa maana ya kwamba kutaka kuleta maendeleo katika eneo lake. Lakini pia vile vile yapo ambayo Mrisho Gambo aliyekuwa mbunge wa Arusha mjini, yapo ambayo yalikuwa yakienda ndivyo sivyo, lakini hakuna mwanadamu aliyekamilika. Katika mengi ambayo ameyafanya, naona alifanya mengi, aliwafanyia mengi watu wa Arusha, na kikweli kabisa alitendea haki nafasi ambayo alikuwa nayo. Sasa anayekuja basi naye aende akatende kama alivyokuwa akifanya Mrisho Gambo. Amewatetea watu wa Arusha muda mrefu, tumeona katika siasa, lakini katika maendeleo pia amepiga kelele sana, na watu wa Arusha watamkumbuka kwenye maendeleo pia.
Kwa hili ninalolisema usichukue muda mwingi sana kulielezea, lakini nataka kidogo tushie maumivu. Kuna kale kawimbo kanaimbwagwa kwamba wivu sina ila roho inauma. Unahisi Gambo hana wivu lakini roho yake inamuuma, au wivu anao na roho pia inamuuma?
Kwanza tu kubali, kila mmoja mwenye mapenzi na eneo lake hupenda aje alifanyie kitu ambacho wengi watapenda na wengi watanufaika nacho. Kwa hiyo kwa maana ya hiyo naamini hakuna mtu ambaye hapendi kufanikisha jambo. Kila mmoja mwenye malengo mazuri basi hupenda kuona mimi ndio nafanya jambo fulani, wananchi wangu wananufaika. Kwa hiyo kwa hilo naweza kasema ataweza kuwa anatamani aongoze zaidi ili aweze kuwafikisha pale ambapo malengo yake alikuwa anataka kuyafikia ili kuweza kuwanufaisha wananchi wa mkoa wa Arusha. Sasa kiwivu hayo namwachia mwenyewe.
Wivu sina ila roho inauma.
Hayo namwachia mwenyewe.
Bwana, niko hapa na Salum Mwamtua hapa RJ Junior kwa dakika hizi ambazo zimebakia. Ni kwa jina langu naitwa Pasco, unaweza ukaniita Maganga mjomba wa Tanzania, ni Kings African Kings for everybody. Tuko hapa na tukitoka huko sasa tunaelekea huku baadhi ya wasanii waliochaguliwa, baadhi ya wasanii waliochukua fomu kugombea majimbo mbalimbali wametemwa kando na kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM, huku wengine wakichekelea kupenya katika hatua inayofuata. Hayo yamesemwa Julai 29, 2025 na Katibu Itikadi Uenezi Mafunzo wa Chama cha Mapinduzi CCM Amos Makalla wakati akitangaza majina ya walioteuliwa na CCM kwenda hatua inayofuata ya kura za maoni kuwania kugombea ubunge kwenye uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba 29 mwaka 2025 mwaka huu. Kati ya waliopigwa chini ni kaka wa Diamond Platnumz Romy Jons RJ the DJ ambaye alichukua fomu katika kugombea jimbo la Mbagala jijini Dar es Salaam. Lakini pia mbali na huyo ni Abdalla Nzunda almaarufu kama Mkojani ambaye alichukua fomu kugombea ubunge jimbo la Temeke, naye pia hakupenya katika hatua inayofuata. Lakini pia Mwemba Boton aka Mwijaku pia naye hajapenya hatua inayofuata kugombea jimbo la Mvomero, Morogoro. Wengine waliowekwa kando ni waigizaji Sanrei Msungu, Kilolo na Lumole Matovorwa. Majina haya Matovorwa, majina ya Kisukuma hayo au ya Kinyamwezi.
Lomole Matovolwa. Ndio.
Matovorwa sijali vile viazi ambavyo huwa vinatengenezwa vinavundikwa, si ndivyo? Majina ya Kisukuma sukuma hayo bwana.
Ya Kisukuma na Kinyamwezi. Ya.
Kisukuma na Kinyamwezi. Lakini pia wale ambao wamepenya, Baba Levo. Baba Levo anakuambia ameshangilia kweli kweli. Kati ya waliopenya kwenye chujio hilo ni msanii wa Bongo Flava Clayton Revocatus almaarufu kama Baba Levo, ambaye amekuwa miongoni mwa wagombea saba walioteuliwa na Chama cha Mapinduzi CCM kugombea ubunge jimbo la Kigoma mjini. Lakini pia Babu Tale, meneja wa nyota muziki nchini Tanzania Diamond Platnumz, Hamisi Shaban Taletale, Babu Tale almaarufu, naye pia ni miongoni mwa wagombea saba walioteuliwa na chama hiko kugombea jimbo la Morogoro Kusini Mashariki. Mwana FA mwanamuziki na naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Hamisi Taletale. Oh, naomba nirudie hapo.
Hamisi Mwinjuma.
Naomba nirudie. Mwanamuziki na naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Hamisi Mwinjuma maarufu kama Mwana FA amepenya na kuwa miongoni mwa wagombea sita walioteuliwa na Chama cha Mapinduzi CCM kugombea ubunge jimbo la Tanga Mheza. Lakini pia mwanamuziki na mwigizaji Zena Mohamed almaarufu kama Shilole na wengine saba walioteuliwa na Chama cha Mapinduzi CCM kugombea ubunge wa viti maalum Tabora. Majina ya wateuliwa hayo yametangazwa Julai 29, 2025 na katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo wa Chama cha Mapinduzi Amos Makalla.
Naam. Kwa kuanzia hapo labda tuseme tu kwamba
Tuanzie wale ambao kwa wasanii ambao hawakuweza kupenya.
tunaanzia hapo, nasema sheria ya nchi inasema mtu yeyote ana haki ya kugombea nafasi yoyote katika uongozi, ila afate vigezo.
Naam.
Vigezo ni nini? Nasema awe amekidhi vigezo katika kuongoza. Kwanza, awe raia wa Tanzania.
Yeah.
Pili, awe ana umri kuanzia miaka 18 na kuendelea. Lakini pia ajue kusoma na kuandika. Vingine unasema awe ana utashi na utayari katika kuliendea jambo, kwa maana kuongoza kwa hekima na busara.
Yeah. Naam.
Sasa hayo ni baadhi tu ya yale ambayo yanamfanya mwananchi kuwa na haki katika kugombea nafasi yoyote ya uongozi.
Ndio.
Hiyo ni haki yao kimsingi, na hawa wasanii walikuwa walitimiza haki yao ya kimsingi ya kidemokrasia kuchukua fomu kwa ajili ya kuomba kuongoza katika maeneo tofauti tofauti, ama kwa maana ya wabunge, wengine madiwani na nafasi zingine.
Ndio.
Kuto kurudi kwa majina ni kamati sasa. Hiyo tumeachia kamati kwa maana ya kuangalia namna ambavyo wale wanaweza kuongoza na wale ambao wengine uwezo wa kuongoza labda pengine unakuwa kwao bado kiutendaji unakuwa hawajatosha.
Ndio.
Sasa kwa wale ambao hawakutosha katika swala zima la kuongoza na majina yao yakawa yamekatwa, mimi niseme tu wametimiza haki yao ya kimsingi ya kikatiba ya kuomba ridhaa ya wananchi, kuomba kuongoza, kuwaongoza katika maeneo tofauti tofauti kwa maana ya kwenye majimbo. Lakini vile vile wametimiza wajibu wa kimsingi kwamba sisi wajibu wetu ni kutaka kuleta maendeleo. Kwa hiyo huo ulikuwa ni wajibu wao kuomba ridhaa ya kuleta maendeleo. Hawakupata nafasi. Wasivunjike moyo, waendelee kuwa na moyo wa kizalendo, wakubaliane na hilo, wakubaliane na kamati kwamba majina yao kwa sasa hivi hayakutosha, wasikate tamaa, wasubiri kwa wakati mwingine. Basi inawezekana majina yao yakawa miongoni mwa wale ambao watakaokuwa kura zimetosha au wametosha kuwa viongozi katika maeneo ambayo wameyaomba.
Lakini wale pia ambao majina yao yamepita, kwa maana yamerudi kuendelea na mchakato, niseme tu kwamba wamekubaliwa na kamati, wameaminiwa kuja kuwa kusimamisha bendera, kwa maana ya kwamba kuja kuwa viongozi ambao
Bendera ya Chama cha Mapinduzi.
wameaminiwa na Chama cha Mapinduzi kwamba watasimama katika nafasi zao ili kuweza kupeperusha bendera ya chama katika kuomba ridhaa ya wananchi kuongoza katika maeneo yao. Lakini vile vile niwaombe na wenyewe kwamba pamoja na kwamba majina yao yamepita, wasiwe kama ndio tayari wamemaliza.
Sawa.
Wana jukumu kubwa sana la kuendelea kuleta maendeleo katika maeneo yao.
Sawa. Yale ambayo tumeyajadili hapa katika kipindi hiki cha majadiliano ni faida kwa taifa, lakini pia faida kwa wale ambao wanataka hatua za maendeleo, na hata kama wewe ni mtu mmoja ambao unaitwa mtu mmoja na nusu, na wewe pia una cha kwako ambacho unaweza ukatuandikia hapo chini ya video hii. Basi hapo chini andika kile ambacho ulidhani kwamba ungepata fursa kama tulionayo sisi na wewe ungesema. Basi andika pale chini, alafu sisi tutaona na wengine tutaona. Basi niseme kwamba kwa siku ya leo tunaishia hapa, ila wakati mwingine tutakuwa hapa katika kipindi cha majadiliano kwa ajili ya kuendelea na mambo kadha wa kadha yanayohusiana na mambo tofauti tofauti. Jina langu ni Pasco Escapela, unaweza kuniita Maganga Mjomba, Jomba wa Tanzania. Nile Kings African King for everybody. Nilikuwa na
Salum Mwamtuya au Mwamtuya Junior.
usisahau kusubscribe. Bye bye.